Wajibu ulionao, wajibu nilionao. Kama kitu kikiwekwa kwenye eneo moja, kusipotokea nguvu ya kukihamisha, kinabaki pale pale. Haijalishi umeenda kaskazini, umeenda kusini, umeenda mashariki, umeenda magharibi, kinabaki hapo hapo, kinabaki hapo hapo. Ni vile Mungu anaweka maono ndani ya mtu, ni vile Mungu anaweka mipango ndani ya mtu, lakini kama hakuna nguvu ya kubadilisha, kama hakuna nguvu ya kuyafanya hayo maono yawe kitu halisi, kama hakuna nguvu ya kuyafanya hayo mawazo yawe kitu halisi, kama hakuna kitu, hamna nguvu ya kufanya hiyo mipango iwe kitu halisi, kwa sababu chochote unachokiona duniani leo, chochote unachokiona duniani leo kilianza siku moja kuwa wazo, kilianza siku moja kuwa maono, kilianza siku moja kuwa mipango. Hakikuishia kuwa maono, hakikuishia kuwa mipango, hakikuishia kuwa malengo. Maana yake kuna nguvu iliachiliwa juu ya mipango, kuna nguvu iliachiliwa juu ya maono, kuna nguvu iliachiliwa juu ya hayo malengo, ikasababisha wazo likahama kutoka kuwa wazo kwenda kuwa kitu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa na mawazo, Mungu alikuwa na mpango, Mungu alikuwa na maono ya kuikomboa dunia. Alikuwa na maono ya kuikomboa dunia miaka mingi iliyopita. Unaposoma kwenye Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Kitendo cha kutoa ilikuwa ni Mungu anataka wazo lake, maono yake, mipango yake iwe halisi. Akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Ni wazo, ni maono, ni mpango, ni malengo vinahama kutoka upande huu kuja upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa ndio maana nimekupa huo mfano kwamba nikiacha hii simu hapa nikaondoka, nikaenda Kenya, nikaenda Ethiopia, nikaenda mpaka Egypt, kama hakutakuwa na force, hakutakuwa na nguvu yoyote ya kuiondoa hii simu hapa, haijalishi nitakuja baada ya miaka mingapi, nitakaporudi nitaikuta hii simu iko hapa hapa. Lazima kuwe na force, lazima kuwe na nguvu itakayokuja kuhamisha. Kwa hiyo mawazo yako, maono yako, mipango yako, malengo yako vinahitaji nguvu ya kugeuza, ya kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na hapo ndipo unapoona Biblia ikisema watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu ya kuwazaa. Maanake maono tayari yapo, mipango tayari ipo, mikakati tayari ipo. Unaposoma kwenye ile Isaya 66, unaposoma kwenye ile Isaya sura ya 66, Isaya ile sura ya 66 na ule mstari wa 9, Isaya 66 mstari wa 9, anasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Mungu anauliza, anasema, je, Mimi nilete wana, nilete watoto karibu na kuzaliwa, nisizalishe, nisizalishe. Nilete wana karibu na kuzaliwa, nisizalishe, asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Je, nilifunge tumbo? Asema nani? Asema Mungu wako. Anauliza swali, anauliza swali, nilete watoto karibu kabisa, karibu kabisa na kuzaliwa, alafu nisizalishe? Kwa sababu anayeleta maono ndani ya mtu ni nani? Ni Mungu. Mungu ndo anayeleta maono ndani yako. Mungu ndo anayeleta mawazo ndani yako. Mungu ndo anayeleta ideas ndani yako. Yale mawazo yanapokuja kwenye moyo wako yanakuja kama mimba inayotakiwa kufanya nini? Kuzaliwa. Kwa ukiona kuna kitu kinakusumbua ndani, kuna kitu unatamani kuona kinatokea, haijalishi ni kwenye biashara, ni kwenye ofisi, ni kwenye familia, ni kwenye mtaa, ni kwenye eneo, kuna wazo Mungu analileta ndani ya moyo wa mtu. Alafu akilileta lile wazo ni kama mimba fulani imeingia ndani ya mtu. Hiyo mimba haitakiwi kuwa aborted kabla haijazaa. Kabla haijazaa. Kwa ni kazi yako, ni kazi yako kujipatanisha, kujiunganisha na nguvu itakayokusaidia kufanya nini? Kuzaa. Ni kazi yako kujipatanisha na hiyo nguvu. Isiishie tu kwamba nina maono. Isiishie tu kwamba nina mipango. Isiishie tu kwamba nina malengo. Isiishie tu kwamba kuna kitu ninakitamani. Chukua hatua. Apply force. Apply force. Ndio maana mama mjamzito, ni kweli ni mjamzito kabisa, ni kweli na muda wa kujifungua umefanya nini? Umefika. Kama hakuna any force inakuwa applied, mtoto anaendelea kubaki wapi? Tumboni. Mtoto anaendelea kubaki tumboni. Na mtoto akiendelea kubaki tumboni, kwa sababu hatakiwi kuendelea kukaa kule, anakufa. Kwa hiyo muda unapofika unasikia, muda unapofika unasikia madaktari wanaanza kumwekea yule mama maji ya nini? Ya uchungu, kama hana uchungu wa kuzaa. Nini kinachotafutwa? Force. Kwa unakuta unasikia madaktari wakisema wanamwekea maji ya uchungu, wanamwekea maji ya uchungu. Wanatafuta nini? Wanatafuta nguvu, nguvu ya kufanya nini? Ya kuzaa. Wakiona maji ya uchungu hayasaidii, wanapasua hilo tumbo, watoe nini? Watoe mtoto. Iko hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho, na mtu asije akakudanganya, iko hivyo hivyo. Ndio maana saa ya kitu cha Mungu kuzaliwa, saa ya kitu cha Mungu kuzaliwa, wewe usiposimama kwenye nafasi yako, kama Mungu anataka lazima kizaliwe, anaweza akakuwekea maji ya uchungu ukakizaa kwa lazima, ukakizaa kwa lazima. Wale wanaokumbuka wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatakiwa kuondoka Yerusalemu, lakini wao wamebaki wapi? Yerusalemu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaleta sadaka pale, pana chakula cha kutosha, watu wanauza mali zao, wanaleta kwenye miguu ya mitume. Mazingira yakawa very conducive ya huduma, mazingira ya huduma yakawa mazuri tu, kwa sababu watu wanauza mali huko, wanaleta kwenye miguu ya mitume. Biblia inasema wakaumega mkate pamoja, wakafanya shirika pale, wakawa na fellowship nzuri pale za pamoja. Lakini ni saa Ya mtoto injili kufanya nini? Kuzaliwa. Ni saa ya kile kitu kuzaliwa. Nini Mungu alichokifanya? Aliwapiga maji ya uchungu ili itokee nguvu ya kusababisha hicho kitu kufanya nini? Kutokea. Kwa sababu ilikuwa ni saa ya wale jamaa kutawanyika. Ilikuwa ni saa ya wale jamaa kutawanyika. Hawa waende Uyahudi, hawa waende Samaria, hawa waende miisho ya nchi, waende kila mahali ili kile kitu kinachotakiwa kitokee. Wao mbaki pale. Wanaendelea tu, wanaendelea, saa ya kuzaa. Na ndio maana Mungu anauliza swali, nilete wana karibu na kuzaliwa, nisizalishe? Nisizalishe? Asema Bwana, mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Hapana. Kama ni saa ya hicho kitu kuzaliwa, lazima kizaliwe. Hawakuamini, mbele ya macho yao walishuhudia mwanafunzi mwenzao akiuawa. Na wana uwepo wa Mungu, na wana nguvu za Mungu, wana udhihirisho, wana kila kitu wanachokihitaji. Na mwenzao ameuawa akiwa kafunikwa na nguvu za nani? Za Mungu. Maana sisi tunategemea nguvu za Mungu zikuokoe, lakini nguvu za Mungu zimemfunika na bado alifanya nini? Na bado aliuawa. Na bado aliuawa. Na kuprove kwamba nguvu za Mungu zilikuwa zimemfunika, Stefano alisema, ninaona mbingu zikifunguka wakati damu zinamwagika. Wakashuhudia, wakasema kama Stefano amepigwa namna hii. Wengine wakajaribu kujitia moyo, lakini angalia, baada tu ya Stefano kufa, Biblia inasema kukatokea adhaa kuu. Walianza kusakwa wale wanaofanana na Stefano, nyumba kwa nyumba. Tulisikia huko mtaa huu, ukikamatwa my friend, na wewe unafanyiwa kama Stefano. Lakini sio kwamba Mungu anataka wafe. Ni saa ya kufanya nini? Ya kuzaa. Ni saa ya kuzaa. Wale jamaa wakasema tukibaki hapa watatumaliza. Walianza kuchomoka kila mmoja, kila mmoja kwa staili yake, kila mmoja kwa njia yake. Wanaondoka wapi? Wanaondoka Yerusalemu. Ndivyo injili ilivyotufikia mpaka sisi huku. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye mchezo na saa ya kuzaa. Wewe usipotafuta nguvu ya kuzaa kutoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, usisubiri Mungu akuwekee uchungu wa kuzaa. Maana kuna wakati Mungu analazimika kuingilia kati kulingana na mipango alionayo, kulingana na malengo alionayo. Kuna wakati Mungu analazimika kuingilia kati ili kitu alichokiweka ndani yako kifanye nini? Kitokee. Ili kitu alichokiweka ndani yako kitokee. Ibilisi of course atapambana mchana na usiku kuhakikisha unalala usingizi, kuhakikisha haufanyi kitu chochote, kuhakikisha unaendelea tu kufikiri kwamba itatokeaga tu, itakuaga tu. Ibilisi ataendelea kukutengenezea mazingira ya kuwa comfortable, lakini Mungu anapotaka kitu chake kitokee, anapotaka kitu chake kitokee, atahakikisha anakutengenezea mazingira. Atahakikisha anakutengenezea mazingira. Unakumbuka wakati Mungu anataka Paulo atoke kuitwa Sauli, aanze kuitwa Paulo. Kwa sababu wakati anaitwa Sauli alikuwa anafanya kazi nzuri sana. Alikuwa anafanya kazi nzuri sana ya kuwashughulikia watu wa njia ile, njia ya kanisa. Na wakati anafanya hiyo kazi, yeye hakujua kwamba anafanya kitu kibaya. Yeye aliamini anamtumikia Mungu. Aliamini anamtumikia Mungu. Kwamba hawa watu wanapotosha, hawa watu wanahubiri kitu ambacho hakipo. Yeye aliamini anamtumikia Mungu.
Na spidi aliyokuwa nayo, nguvu aliyokuwa anaitumia, utayari aliyokuwa nao vilikuwa sio vya kawaida. Lakini ukifuatilia, ulikuwa ni muda wa Mungu umefika wa yeye kuanza kufanya kazi ambayo Mungu amemwitia. Kaangalie, akiwa yuko njiani anaenda Dameski, yuko na mkakati maalum wa kuwasambaratisha kanisa la Mungu. Mungu akasema no way, lazima tuzae hapa hapa. Anasema nuru ikaniangaza kote kote, pande zote. Akapigwa na upofu hapo, akaanguka chini, na sauti ikasikika. Sauti inasema nini? Sauli, Sauli, unaniuzi, unaniuzi. Kwa nini saa ile? Kwa sababu ilikuwa ni saa ya Mungu kuzaa kitu. Ilikuwa ni saa ya Mungu kuzaa kitu. Mungu alitaka kuzaa kitu tofauti kwenye maisha ya Sauli. Alitaka Sauli abadilike, atoke kuitwa Sauli aanze kuitwa Paulo. Kwenye timetable ya Mungu muda ulikuwa umeshaenda. Muda ulikuwa umeshaenda. Na ndio maana unamuona siku tatu alikuwa hana matokeo. Ni kama mtu aliye paralyze, haongei siku tatu, hali siku tatu, hanywi, yupo tu. Na hata waliokuwa pamoja naye sijui walifikiri amekufa, lakini alikuwa amechukuliwa katika ulimwengu wa roho. Tunaposoma zile barua zake tunagundua kuna mahali alikuwa amepelekwa na alipata nafasi ya kukaa na Yesu, na Yesu akamfundisha vitu vingi sana na kumwelekeza namna anavyotakiwa kufanya. Walipomalizana akarudishwa, na Mungu akaandaa mtu anaitwa Anania. Akamwambia Anania, nenda kakutane na Paulo, nenda ukamsaidie ajue kitu cha kufanya. Sasa hii ni kwenye damu na nyama. Yeye kishamalizana na Yesu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye damu na nyama lazima kitokee, kwa sababu nyie hamwezi mkamalizana wakati sisi huku tunakujua wewe ni muuaji. Halo, tunakwenda sawa? Hata kama angejaribisha kufanya chochote bado ingeshindikana. Kwa kile kilichotokea kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa lazima pia kitokee kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Na ndio maana Anania alibishana na Mungu, Mungu akamwambia hapana, huyo sasa hivi nimeshamtenga kwa ajili ya kazi ya Injili. Akaenda Anania akamsaidia Paulo kutoka kuwa Sauli. Alipomalizana naye bado ikawa haitoshi, ikabidi watafute mzee mwingine atakayekuwa anamtambulisha sasa kwa kanisa kwamba jamani, huyu sio muuaji tena vile mlikuwa mnamuona. Sasa hivi huyu yuko pamoja na sisi. Ni kile kitu unaona hiyo michakato ya kugeuza hicho kitu kutoka upande ule kuja upande huu, mpaka Paulo anakuja kukubalika na kanisa. Akikuwa kitu chepesi, akikuwa kitu chepesi. Nini ninachotaka ukione? Chochote Mungu anachokiweka ndani yako, chochote Mungu anachokusemesha, chochote Mungu anachokiweka kama wazo, kama maono, kama mipango, ujue kabisa kikibaki kuwa mawazo, kikibaki kuwa mipango, kikibaki kuwa malengo, hakina matokeo. Lazima kibadilike ili kije kwenye mfumo wa damu na nyama. Ilo wazo lifanyike mwili, huo mpango ufanyike mwili. Lazima kibadilike ili tuweze kukiona, ili tuweze kukiona. Kiwe na matokeo kwako, kiwe na matokeo kwetu. Tuone hiyo faida ya hicho kitu Mungu alichokuwa ameficha huko ndani yako. Kama hiyo force haitatokea, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kwa hiyo bwana, nilikupa mfano wa mama mjamzito kwamba muda ukifika, au ni wanatoa mtoto au ni wanamwekea maji ya uchungu. Kwa nini? Kwa sababu hicho kitu lazima kihame kutoka kwenye ulimwengu huo wa kutokuonekana Kuja kwenye ulimwengu wa kufanya nini? Wa kuonekana. Saa ya kuku kutaga ikifika, utaona kuku anavyohangaika. Utaona kuku anavyohangaika. Hakuna namna anatulia. Hiyo saa kuku hata kula hataki, kwa sababu ni saa ya kuzaa. Lile yai halitakiwi kubaki wapi? Huku ndani ya mwili wake, halitakiwi kubaki tumboni. Na utasikia hata sauti yake nayo inafanya nini? Inabadilika. Ukifuatilia tu, ukisikia wale wanaofuga, akisikia tu hiyo sauti, anajua tayari kuku anatakiwa kuachilia kitu, anatakiwa kuachilia kitu. Kwa hiyo kama ana mazingira, wanamtengenezea nini? Mazingira, ili aweze kuhamisha hicho kitu kutoka kuwa yai lililoko tumboni kuwa yai halisi. Angalia kale kamchakato, na hiki kitu kitakushangaza sana. Waliochinja kuku anayetaga, kuna yai la tumboni na kuna yai lililotagwa. Ni mayai mawili tofauti. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa lazima hicho ulicho nacho kilichoko ndani yako kipokee nguvu ya kukifanya kiwe halisi. Na kama hakutakuwa na hiyo nguvu, hicho kitu kitabaki kuwa hivyo hivyo. Sasa kwa nini Mungu anatusemesha kitu cha namna hii? Kwa nini Mungu anatufundisha kitu cha namna hii? Kwa sababu anataka ujifunze kujua kwamba Mungu umeweka maono ndani yangu, umeweka malengo ndani yangu, umeweka mipango ndani yangu. Ninaomba Bwana unisaidie, yasibaki kuwa malengo, isibaki kuwa mipango. Ninaomba nguvu zitakazonisaidia kuzaa. Ninaomba nguvu zitakazonisaidia kuzaa. Ninaomba hiyo neema, ninaomba hiyo neema. Unajua, unapoita msaada kutoka patakatifu, Mungu ataanza kukuconnect na mifumo halisi. Saa ya Yusufu kuzaa ilipofika, nini kilichotokea? Saa ya Yusufu kuzaa ilipofika, ndipo unaona akapelekwa wapi? Gerezani. Gereza lilikuwa ni mahali panapoenda kumsaidia Yusufu kufanya nini? Kuzaa. Sisi kwenye damu na nyama tunaona gereza, lakini kwa Yusufu yalikuwa ni maji ya uchungu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo alitoka gerezani kwenda wapi? Alitoka gerezani kwenda ikulu. Alitoka gerezani kwenda kwa waziri mkuu. Sasa haina maana kila mtu karibu na kuzaa ataenda gerezani. Ila kila mtu ana staili yake ambayo Mungu ataitumia kuhakikisha kitu kilichoko ndani yake kinafanya nini? Kinazaliwa. Kuhakikisha kitu kilichoko ndani yake kinazaliwa. Na ninakuombea hiyo neema ya kuzaa katika jina la Yesu. Kuna watu wamebeba vitu kwa miaka na miaka. Kuna watu wamebeba vitu kwa miaka na miaka. Unahitaji nguvu ya kukifanya hicho kitu kiwe halisi. Unahitaji nguvu ya kufanya hicho kitu kiwe halisi kabla ibilisi hajakiharibu ndani yako. Kuna watu wengine unawasikia akisema, yani mimi nilikuwaga na mzigo juu ya hili jambo, nilikuwaga na mzigo hili jambo, sijui hata huo mzigo uliishia wapi. No, ni ibilisi alikuja akaua. Na ndio maana kuna watoto wanafiaga wapi? Tumboni. Kwa sababu sio kila maono huwa yanafika mwisho. Sio kila mipango huwa inaleta matokeo. Lakini unahitaji nguvu za Mungu za kuzaa kitu kilichoko ndani yako. Unahitaji nguvu za Mungu za kusababisha kitu kilichoko ndani yako kitokee. Kwa nini? Kwa sababu hicho kitu kilichoko ndani yako kimebeba uchumi wako, kimebeba majibu yako, kimebeba kibali chako, kimebeba nafasi yako, kimebeba heshima yako, lakini pia kimebeba na kibali cha watu wengine, kimebeba na heshima ya watu wengine, kimebeba. Yusufu yeye alikuwa anaota ndoto, mwezi na nyota vinamuinamia. Anaota ndoto za ile miganda. Haikuwa tu kwa ajili yake, haikuwa tu kwa ajili yake, ilikuwa pia kwa ajili ya kusababisha majibu kwa watu wengine. Na ndio maana kile kitu ilikuwa lazima kitokee, ilikuwa lazima kifanikiwe, kwa sababu kinaenda kuleta matokeo na kwenye maisha ya watu, kinaenda kuleta matokeo kwenye uchumi wake, kinaenda kuleta matokeo kwenye nyumba ya baba yake, kinaenda kuleta matokeo kila mahali, kila mahali. Kwa hiyo adui anapozuia Kilichoko ndani yako kisitokee, kisifanyike. Sio tu kwamba anakuzuia wewe peke yako, lakini anazuia na wale wote ambao wangepata msaada, wangepata majibu, wangepata upenyo kupitia kitu ambacho Mungu amekificha wapi? Amekificha ndani yako. Ninakuombea neema ya kuzaa katika jina la Yesu, neema ya kwenda hatua nyingine mwaka huu, neema ya kufanya kwa tofauti. Bwana akuunganishe na watu sahihi watakaosababisha kilichoko ndani yako kitokee, akukutanishe na mifumo sahihi itakayosababisha kilichoko ndani yako kitokee, akukutanishe na nguvu kubwa ya kuomba, nguvu kubwa itakayosababisha hicho kitu kilichoko huko ndani kitokee. Kama ni mimba iko ndani yako, akuwekee maji ya uchungu uzae. Kama akitaki kuzaliwa, basi ulimwengu wa roho upasue hilo tumbo, hicho kitu kitoke ndani yako, ili kile tulichokitarajia tuweze kukiona kutoka kwako. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kutoka kwenye kitu Mungu alichokificha ndani yako kuna matokeo makubwa, kuna matokeo makubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema yeye hawezi kuleta watoto karibu na kuzaa na asifanye nini? Na asizalishe. Hapana, amesema hawezi. Amesema watoto wako tayari kuzaliwa. Ni kweli kuna shida, hakuna nguvu ya kuwazaa. Tafuta hiyo nguvu kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni. Mungu nisaidie, nisaidie kitu ulichokiweka ndani yangu kiweze kuwa halisi. Bwana Yesu asifiwe.